Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu, na leo tunaenda kuzungumza kuhusu watu wa kuwa makini nao unapokuwa katika ajira mpya au sehemu mpya ya kazi. Inawezekana kuwa umeajiriwa, unaweza kuwa ni ajira yako ya kwanza au umehamishiwa hapo kutoka katika branch nyingine au ofisi nyingine ambayo inahusiana na hiyo kampuni au shirika ambalo unalifanyia kazi. Watu wa aina ya kwanza ni wale wanaokuambia udhaifu au mabaya ya wafanyakazi wengine. Wale wanaokuambia udhaifu au mabaya ya wafanyakazi wengine. Watu hawa ni watu wa kuwa nao makini sana, kwa sababu wanalenga uwadharau na kutowaheshimu wengine. Na unajua kwamba unapowadharau na kutowaheshimu wengine, hata kushirikiana nao, hata yale mahusiano yenu yanaweza kuwa sio mazuri, kwa sababu na mwenyewe inawezekana baadaye usiwaamini. Na kama hamuamini mtu hata unapofanya kazi naye, basi hata ule ufanisi unakuwa sio katika kiwango ambacho pengine usingefahamu madhaifu yao, ufanisi ungekuwa ni mkubwa. Kitu kingine, anapenda yeye umuone kwamba yeye ndiyo mtu wa maana na wengine sio watu wa maana. Kwa hawa watu wanaokuambia udhaifu wa wafanyakazi wengine ni watu wa kuwa nao makini sana. Watu wengine ni wale wanaokukopa. Yaani umekuja tu leo mgeni katika ofisi, wale watu wa zamani ambao umewakuta wanakuja kukopa. Tena wakati mwingine wanakopa kiasi kubwa sana cha fedha, ni azima 200,000, ni azima milioni 5. Hawa watu ni si vizuri kuwakopesha, kwa sababu wengi wanakuwa hawana uaminifu wanapokopa, na hiyo imewatokea wengi sana. Anaweza kuwa ni mtu mgeni kwenye hiyo ofisi, anakuja anakopwa na akikopwa halipi. Na ndio maana huwa wanategea, anapokuja mgeni anamkopa, akishamkopa anaondoka, halipi. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa makini nao, kwamba wanachukulia advantage kwamba wageni hawawafahamu ili wawatapeli. Kwa ni muhimu sana kuwa na makini sana na hawa watu. Wengine ni ambao wanajenga ukaribu uliopitiliza sana nawe. We mgeni, lakini mtu anajenga sana ukaribu uliopitiliza nawe. Mara nyingi hawa wanakuwa ni maspy. Wanataka kufahamu taarifa muhimu kwako za ndani ili iwe faida kwao. Inawezekana wanatumwa na bosi au kwa manufaa yao binafsi. Na ukaribu ni vyema uishie katika mambo ya kazi na si maisha ya kawaida. Wengine unakuta kwamba wanataka hata mtembeleane nyumbani, na kama basi ni mabachela vijana, unataka wakija kwako walale, unaona, mle pamoja, mpike pamoja, imradi tu akuchunguze vizuri, ajue maisha yako, na akiona labda una maisha ya juu kuliko yeye, anaweza akaingiwa wivu na mambo kama hayo. Kwa hawa watu ni vizuri kuwa na umakini. Kitu kingine ni bosi ambaye anakutaka usaini nyaraka bila kuisoma yote na kuielewa. Huyu bosi huwa anakuwa na mambo yake ambayo sio mazuri, mambo ya forgery, mambo ya hata ya rushwa, kutumia ofisi ya umma au ofisi yoyote kwa manufaa binafsi. Kwa mfano, anachukulia labda mwajiriwa mpya, especially kwa waajiriwa wapya, na waajiriwa wapya wengi sana wamesainishwa nyaraka, unaambiwa saini hapa, anakufungulia tu sehemu ya kuweka saini, lakini kule nyuma document yote, kule mbele kwenye document yote haujasoma. Kwa unajikuta kwamba una saini labda, kumbe umesaini malipo ya milioni 6. Na kwenda mbali zaidi, hawa mabosi wengine huwa kama ni karatasi juu imeandika kiasi cha fedha, anakunja karatasi, anakuweka kisehemu kidogo kwa ajili ya kusaini. Kwa hawa inabidi uwe sana makini nao, kwa sababu hata kama ni bosi wa juu kabisa anakuambia usaini, wewe usikubali. Kwani unaweza kujikuta umesaini fedha au mkataba utakao kugharimu baadaye. Hata kama umesoma ukaelewa, ukiwa na mashaka beyond the reasonable doubt, please usisaini, kwa sababu unaweza kujiweka katika mtego wa rushwa na ufisadi. Unaona? Kwa hivyo kama anaficha, anaficha nini? Kwa ni watu ambao inabidi Kuwa sana makini nao. Inawezekana kuna aina ya watu wengine makazini ambao ni vyema wafanyakazi wapya wawe makini nao na wanafahamu. Hebu komenti hapo chini tujifunze kwa pamoja. Na hadi kufikia hapo, nipende tu kusema kwamba ni vyema kuwa makini unapokuwa kazini, fanya kazi kwa weledi, ujenge CV yako na ulinde maslahi ya umma na binafsi pia. Hadi kufika hapo sina la ziada. Ni mimi hapa mwezeshaji wako MCFR. Asante sana.